Mnajua kama kuna kitu itamaliza vijana ni bangi na jaba. Mi naombea vijana sana, wachaneni na bangi, eh? Kabla uachane na bangi tena achana na jaba. Bangi kwanza inafanyanga akili yako inaririma, inalala. Na vijana yani juzi nilikuwa area fulani nikaona tu vijana vile wako jaba, yani nashanga sasa hii ni maisha gani, eh? Potential mingi sana inapotea juu ya hizo drugs. Hakuna mtu ashai conquer drugs, hiyo mnafaa kujua. Hakuna mtu ashai, yani ati mtu amepiga drugs na akafanikiwa, hakuna. Na hakuna mtu hupiga drugs kwa hii maisha anafanikiwa, hiyo ni uongo, hakuna. Nawambianga hata Jamaica wale watu wanakaanga kwa parliament wengine wavutangi bangi, lakini wewe ukiambiwa bangi unailink up na Jamaica. So many people wako hiyo Jamaica na wavuti bangi, juu wanafanya vitu za maana. We kijana hapa tu Nairobi hapa unajieka na bangi, kwa nini, eh? Kwa nini bangi, jaba? Yani ushaona zile vitu tu hazisaidii mtu kwa maisha yake, unajua? Yani ushaona ile kitu tu bro, ukiona huyu msee ameanza kuvuta tire, huyu msee atachapa. Ukiona mtu amekuwa ameanza addiction na ameingia deep ya jaba, huyu msee atachapa. Yani hakuna vile unaweza kuwa stero wa addiction. It is impossible, next to impossible. Eh? Mimi nashangaanga vijana, mbona tu ujieke kwa maisha ingine, alafu unapata mtu anakula majaba, anavuta matire, ni mtu wako healthy. Yani God amekupatia mwili because unajua kuna watu wengi sana hata na ni mavijana age yako wewe hapo, lakini unapata wako na macomplications zingine za health. Unajua yani hawatumii drugs lakini hawako tu fiti. Lakini wewe Mungu amekupatia mwili, unapumua vizuri, unaweza kunywa maji, unaweza kula. Unajua hii kukula pia ni luxury because hata nyinyi mnajua mkienda Kenyatta pale kuna watu wamewekewa maji, hata kukula hawawezi kukula. Mnajua hivyo ni luxury. Hata hiyo kwenda choo ni luxury, unaenda kubiela. Because Mungu sema ile starehe pia Mungu alitupatia ile hatufai kulipia ni kubiela. Unabielanga hivi inatoka unasikia yes. Yani Mungu, point yangu, Mungu amekupatia mwili iko sawa. Mungu amekupatia mdomo unakula. Yani uko healthy. Lakini unaamua tu kuweka jaba kwa mdomo yako. Tukweni honest tu kidogo. Mbona yani mtu unakula jaba? Hizo vitu wachana nazo kama wewe ni kijana. Hazitai kusaidia. Hiyo nakwambia saa hii asubuhi na mapema. Kwanza ile road ina lead kwa depression. Ile road ina lead kwa watu wengi kucommit suicide. Ni hizo mihadarati. Kwanza bangi, bangi na kuchanganyisha akili. Mimi nawaambia hakuna mtu ule anavutanga bangi anaweza fanya vitu ziko na maana kwa hii maisha, ama anaweza make decision ile iko na maana imekaa hivi. Hakuna. Watu wote wanavutanga bangi ni watu hawezi make decision iko na mguu na mkono. Hiyo mimi nawaambia hakuna ati addict. Kwanza wacha ati kuna wale watu yani ni ujinga ile sijaisikia, ati mtu ana appetite lazima avute bangi ndo akule. Ukishafika hapo, mimi nishaikaa hivi nikasikia mtu mwingine anasema, manzi nasikia njaa lakini sina appetite. Wacha niitishe ki nini kishashi. Bro, yani unajua wewe ni slave aje? Ati lazima uvute shada ndio ukule. Unajua wewe ni slave. Like hiyo inamaanisha your body cannot function bila substance fulani, na hiyo ni ufala. Kitu ile unafaa kusema mwili yako haiwezi function bila umekosa, hata uko na stress, ni maji. Lakini unasikia huyu mtu ako na stress hawezi kula kama hajavuta bangi. Wewe unafikiri hiyo ni addiction imefika wapi? Kwanza watu hata sitaki kuongelea mambo ya fegi. Mambo ya fegi wachana tu, tuachane nayo leo because hiyo ni sasa another level. Tuongelele mambo ya bangi na jaba. Ha? Vijana tu wako hivi, kitu ya 50 meditation za ufala. At the end of the day hakuna, hana kitu. Hizo ni vitu mina, yani vijana, yani tu kwa hii century tuko Sulan hata AI, yani kijana tu umeamuka hivi umepata so. Kijana hana hata kitu, hana hata investment moja kwa maisha yake, lakini amepata 100. Hiyo 100 anaipeleka kwa jaba. Imagine, it is very sad. 100 100 ni kitu hata sio hata na unapata wengine wa, yani ni sad. Ni sad. Hiyo mimi ndo kitu tu naweza sema. Unajua hizi ni vitu yani sijui yani mbona tu unaamua unaeka maisha yako hivyo. Lakini nikakaa hivi nikafikiria kuna watu tu wanataka kukufa kama mafailures. Unajua because mtu anakula jaba na mtu anavuta bangi, una kitu. Hao ni watu tu ni mafailures kwa hii maisha. Because drugs ni drugs. Whether you guys like it or not, drugs ni drugs. Watu si wajinga, maserikali karibu mingi sana duniani zinakataanga mambo ya bangi, au si wajinga. Watu wengine maserikali zingine zinakataa mambo ya jaba. Unajua si wajinga ati waliamka tu hivi, haya sasa tukatae bangi. Hapana, kuna matest mingi zilifanywa, wakaona hii kitu ukitumia ina mess na brain yako oblongata. Ama mnafikiri ni watu hizi gava zote kwa world mingi sana, tunaweza sema percentage kubwa sana ya nchi zile ziko kwa hii world zimekataa bangi. Percentage kubwa ya nchi ziko kwa hii world zimekataa jaba. In fact, jaba hukuliwa tu Kenya. Hapa TZ majirani zetu, ushikwe na veve, ushikwe na jaba unafungwa, ni drug. Una get? These people are not stupid. Una get? These people are not stupid. Ati walikaa tu hivi na wakadecide, okay, let's do this. Let's ban bang. Let's ban muguka. No, these people are not stupid. Kuna reason hizi vitu zimekataliwa. Najua tei hata tei ni mbaya, lakini siwezi iweka kwa level same na jaba na bangi. Eh? Siwezi. Nionyesheni mtu ule amefanya vitu great kwa hii world ule anavuta bangi. Hakuna. Hizo ni vitu zinarudisha akili yako nyuma vibaya sana. Kwanza bangi inafanya unapata thoughts zingine, yani akili kwanza. In fact mnafaa kujua wasanii wengi sana wameisha because ya bangi. Una get? Wasanii wengi sana wameisha because, hata nisiseme bangi, because ya drugs. Sasa mimi nashangaa wewe ni kijana tu mdogo, fanya hata hiyo 100, si ununue movie uende uone, ama uwekewe movie kwa simu, si uende ukule hata fruits usiku ifike ulale, because hakuna kitu itachenja. Tumeshikisha kuanzia sijui saa ngapi ama saa ngapi, hakuna. Unapata wani watu wamefika hadi position mtu lazima akule jaba ndo aingie wera, nayo ni kijana. Mimi nashangaa na hiyo jaba anaikula sijui aje kisniper sniper pia kujua kwa job. Mimi nashangaa raha hata ya jaba ni kuikula ufurahie. Addiction, yani uko addicted hadi hauwezi fanya zile vitu unafaa kufanya normally bila kuvuta, bila kukula jaba. It is sad. Vijana wacheni mihadarati. Steve Simple Boy aliwaambia na mimi nawaambia mambo ya bangi wachana nayo kijana, tafadhali. Mimi nakwambia kama sauti ya ground, hakuna pali bangi itakupeleka kwa hii maisha. Hakuna kitu ya ufala sana kama bangi. Alafu kijana unavuta bangi, unakula jaba, ai, utakuwa nini kwa hii maisha? Utakuwa useless. Hata mti ya avocado ni afadhali juu inatoa matunda. It is very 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 sad. Ah.